Bila shaka hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana tuendelee kuziangazia taarifa za kimichezo. Bwana, kwa hivi sasa kumekuwa na sakata kubwa pale kwenye timu ya wananchi Yanga Sports Club. Tetesi zimekuwa ni nyingi, Simon Happygod Msuva pamoja na Augustine Okrah wakihusishwa kwenda katika timu hiyo. Sasa wanasema mbivu na mbichi zimekwisha kujulikana, na hii ni baada ya kauli ya Ally Kamwe alipokuwa akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania hii leo asubuhi. Kwanza kabisa Ally Kamwe alikuwa akiulizwa maswali mengi, lakini moja ya swali ambalo alipata kuulizwa ni kuhusiana na Msuva pamoja na Okrah. Kisha baada ya hapo Ally Kamwe akatoa majibu kuhusiana na wachezaji hao wawili. Hapa namzungumzia Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, alipokuwa akizungumza katika kipindi cha moja ya televisheni ya taifa hapa nchini Tanzania. Nikinukuu kile ambacho alikuwa akizungumza Ally Kamwe ni kwamba alipokuwa akiulizwa kuhusiana na Simon Msuva pamoja na Okrah, yeye alisema kwamba sioni kuwa kuna timu Tanzania eti ikapata nafasi ya kumsajili Msuva ikaipoteza. Hakuna. Ni mchezaji ambaye kila timu Tanzania ingewish tamani kuwa naye. Okrah profile yake ukiitazama ni mtu wa maana, anaweza kuofa ama kukupa goli 10. Huyo sio mchezaji wa kawaida. Hiko ndicho ambacho amezungumza Ally Kamwe alipokuwa akihojiwa. Lakini nje na hapo, Ally Kamwe amewashangaza wengi haswa kuhusiana na Djigui Diarra. Amekuwa akizungumza ya kwamba Diarra anacheza namba 6 mazoezini. Watu wamekuwa wakishangazwa na ubora wa Diarra kwenye mechi zake mbalimbali akicheza, hususan kwenye ball control, ball balance. Amekuwa ni ufundi, amekuwa ni mwamba wa hali ya juu. Unaweza ukasema huyu sio kipa, huyu ni mshambuliaji. Ally Kamwe alikuwa akizungumza na kusema ya kwamba kwenye mazoezi Diarra anacheza namba 6. Huwa anamwambia Msheli kaa golini, nishikie kidogo kwanza, ngoja nikakae na Sure Boy pale. Ally Kamwe ndipo alipokuwa akizungumza kuhusiana na ubora mwingine wa mlinda mlango Djigui Diarra. Na swala kubwa hapa ni kuhusiana na Msuva. Msuva kuhusishwa kutua ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na huyu Okrah. Sasa baada ya hapo bwana, ya walimwengu ni wengi. Amezungumza moja ya wadau wa soka akitoa comment yake akisema kwamba hapo ni kucheza kamari, lakini ikitokea imekubali kweli mambo yanaweza kuwa ya moto sana. Kulia Msuva, kushoto Okrah, katikati kuna Aziz Ki ni na Pacome. Du, watu wamezungumza hivyo. Wengine wametoa comment wakisema kwamba hapa timu yangu imechemka, labda kama wanasajiliwa kuja kuanzia benchi kama Mkude. Lakini wengine wanasema hapo kwa Okrah kamalizia kuandika hivyo. Lakini semaji lenye furaha, watu walikuwa wameandika hivyo. Hapa taarifa kubwa bwana ni kuhusiana na Msuva pamoja na Okrah. Haya ndiyo alikuwa majibu ya Kamwe alipokuwa akizungumza kuhusiana na ujio wa Okrah. Amekwisha kuzungumza, zilikuwa tu tetesi, watu walikuwa wafahamu, lakini Kamwe ametoa majibu hayo. Hivyo kwa hivi sasa akili kichwani mwako. Je, ni swala la muda kumsubiri tu Simon Msuva akisaini ndani ya kikosi cha Yanga ama Augustine Okrah akisaini ndani ya kikosi cha Yanga? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kazi yetu ni kusubiri na kungoja tu, kwa sababu tetesi zipo, lakini wamewahi kusema Waswahili ya kwamba lisemalo lipo, kama alipo basi linakuja. Na hayo ndiyo yalikuwa majibu ya Ally Kamwe alipokuwa akiulizwa kuhusiana na Simon Msuva pamoja na Okrah. Bado naendelea kukuuliza mtazamaji, je, kwa upande wako unadhani sajili ya Simon Msuva ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na Augustine Okrah itakwenda kuongeza jambo gani? Tuandikie maoni yako hapo. Hakika ni muhimu kutueleza unadhani kama Msuva atafanikiwa kusaini ndani ya timu ya Yanga anakwenda kuongeza moto haswa zaidi ya ule ambao ulikuwepo kwa kina Pacome, lakini pia Stephane Aziz Ki, lakini pia kwa upande wake Augustine Okrah kama atafanikiwa kusaini ndani ya timu ya wananchi Yanga Sports Club, naye unadhani anakwenda kuongeza nini ndani ya kikosi hicho, ukizingatia kwa hivi sasa kimekuwa na wachezaji mahiri, wachezaji ambao wamekuwa wakiuwasha moto haswa. Lakini sasa je, sajili za watu wawili kama zitakuwa deal done, kwa upande wako unakwenda kuwapa yes ama no wananchi Yanga Sports Club.